Tunaye shabiki miongoni mwa mashabiki wakereketwa wanyamaji bendera ya klabu ya Simba. Ilipo Simba mara zote wamekuwa wako na Simba yao, nyikani wanaenda nayo, barabarani wanaenda nayo, kupitia reli wanatembea nayo, kupitia anga wanatembea nayo. Awali ya yote nataka watu waone hili jina linasomeka tawi la mpira pesa Magomeni Mikumi. Ndo tumefunga nao safari tangia usiku. Sogea mwanangu tuzungumze. Kwanza kwa faida tu mimi nakufahamu uzuri wa Tanzania kusikia jina lako nani, wana Simba wenzako wa hapa njia panda Kilimanjaro wajue jina lako ni nani, lakini baada hapo nataka niambie safari mpaka sasa ikoje.
Kwanza kwa jina langu naitwa Hassani Lete Mzungu, kwa jina maarufu la Simba Sports Club, na mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club kutokea nyuma huko mbele ya Azam na Simba Sports Club. Tunakwenda kuisupport timu yetu na tuna imani na timu yetu kwa sasa hivi jinsi inavyocheza mpira, wanachama, wachezaji, viongozi na washabiki. Tunakwenda kucheza na Coastal Union Arusha, tunakwenda kwa nguvu zote, kwa hali yote, na tunahitaji ushindi kwa kweli. Hatuhitaji tena suluhu wala kufungwa, sababu ligi sasa hivi imekuwa ni ngumu vibaya mno. Hata Coast wenyewe tunaenda kucheza nao huko ni wagumu, yani sio mechi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Coast wako fire vibaya mno. Kama unakumbuka mechi ya kwanza pale katika uwanja wetu wa nyumbani tulitoka nao 2-2. Tena wao dakika jioni wamekuja kusawazisha. Lakini tunakwenda huku Arusha tunahitaji alama tatu. Hatuhitaji kitu chochote zaidi ya alama tatu. Kwa maana tukisema tena tupoteze huku kutoa suluhu au kufungwa, yani biashara ndio inakuwa imeishia hapo.
Kwa Simba akikosa matokeo ya ushindi Arusha, story ya ubingwa itakuwa imekufa hapo hapo.
Imeishia hapo sababu si unajua tunakimbizana naye sasa hivi, yani yuko vibaya mno, naye Yanga ndio sababu Yanga yeye kila Wamewaka kila mechi anashinda sasa hivi.
Zungumza Yanga. Wamewaka.
Tena anashinda kwa idadi ya magoli mengi. Yanga unavyozungumzia sio ile Yanga hapa katikati ilivyokuwa kidogo imelegalega. Imerudi Yanga kwenye ubora wake. Kwa hiyo atapokuacha zaidi ya pointi 5 ujue umekwisha. Kwa hiyo sisi tunataka hapa hapa kwenye pointi 2, pointi 1. Iko siku Mungu anaweza kajalia mechi yetu tarehe 8 akateleza tukampiga tukapita. Lakini ukisema umwache au tuachwe tena na Coast hapa, biashara imeisha. Kwa hiyo tulihitaji hiyo, tunahitaji twende tukacheze mpira na tutacheza mpira. Wachezaji wanalifahamu hilo, viongozi wanalifahamu hilo. Pamoja mechi itakuwa ni ngumu, lakini kwa ubora wa Simba tuliokuwa nayo tutashinda, tutapata ushindi.
Tulikuwa waandishi tulipata nafasi ya kuwepo kwenda kwenye media day pale Bunju, lakini mwalimu alituambia kwamba Kamara, Shefondo Malone, Aishi Manula hawatakuwa sehemu ya huo mchezo, kwa maana alikuwa bado kiafya, alikuwa bado hajajua kinachoendelea, sababu kwa ameenda hospitali na daktari. Kama mtawakosa wachezaji kama hawa, unaiona mechi itakwenda kuwaje Arusha, ama bado dhamira yenu ni ile ile tu, iwake jua inyeshe mvua, alama tatu kwa mnyama?
Simba sasa hivi sio unga unga mwana. Simba sasa hivi wote anaopewa nafasi anacheza. Kwa hiyo kama hata kuwepo Shemaloni, hata kuwepo, nafasi zitazibwa. Lakini Simba sasa hivi wote anoingia bandika bandua. Sio ile Simba ya zamani, yani akikosekana Saido tu tunashika vichwa. La sasa hivi Simba wote anaopewa nafasi mpira anautaka. Kwa maana hiyo tunasema wote atakopangwa, golikipa wote atacheza, beki wote atakokaa atacheza, na ushindi tutapata.
Ndio mzungu, twende na safari, manake tumeambiwa tunapumzika tu njia panda kidogo, tunawe uso kidogo, tupate kidogo kifungua kinywa, na hii ni safari ya kuelekea jiji la Arusha. Arusha Nakivona Sports tunakuja kwa kishindo kizito. Mimi ni Isike, tuhamie hapa.